Na mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni Msisiri B, nyumbani kwa marehemu Joel Misesemo aliyefariki dunia siku ya jana baada ya kujirusha kutoka ghorofa la Dim Plaza lilopo Makumbusho Kijitonyama, Dar es Salaam na kufariki, ambapo taarifa za kufariki kwake zilitolewa jana, lakini tumefika nyumbani kwake hapa kutaka kufahamu jinsi mambo yalivyo na hali mpaka hivi sasa. Waombolezaji wapo nyumbani kwake hapa wakiendelea basi kusubiri taratibu nyingine ambazo zitafahamishwa na familia. Na kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu ni kwamba kwa sasa hawawezi kuzungumza chochote kutokana na kusubiri taratibu kutoka polisi, ambapo baba mzazi wa marehemu ametueleza kwamba kwa hivi sasa mke wa marehemu yupo katika kituo cha polisi akifanyiwa mahojiano ama akijibu baadhi ya taarifa ambazo anapaswa kuzitoa kwa jeshi la polisi ili waweze kuruhusu taratibu nyingine ziendelee. Kwa sasa baba wa marehemu amesema kwamba hawezi kuzungumza chochote ama familia haiwezi kuzungumza chochote kwa sababu wanasubiri taarifa hizo kutoka polisi, na taarifa hizo basi zikiwafikia wao watatujulisha nini ambacho kinaendelea. Ndivyo ambavyo hali ilivyo nyumbani kwa marehemu Joel Misesemo. Daily News Digital tupo hapa kuhakikisha kwamba unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea katika msiba huu. Taarifa kutoka katika jeshi la polisi zitakapokuja na familia ikaziwasilisha kwetu, basi sisi tutakuwa hapa kukwambia. Mimi ni Alfred Kavishe, nipo na Samuel Swai na tumeweka kambi hapa kukujuza kila kitu ambacho kinajiri hapa nyumbani kwa marehemu Joel Misesemo, Msisiri B, Mwananyamala, Dar es Salaam. Hali ndivyo ilivyo hivi sasa hapa nyumbani kwa marehemu Joel ambaye jana tulipata taarifa za kifo chake mara baada ya kujirusha kutoka katika moja ya magorofa katika eneo la Makumbusho, Dar es Salaam. Na tutakapopata basi taarifa za zaidi kutoka jeshi la polisi na familia ikaziwasilisha kwetu, sisi tutakwambia. Endelea kutufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Alfred Kavishe, nipo na Samuel Swai, tumeweka kambi hapa kwa ajili yako. Tufuatie pia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia katika channel hii ya YouTube Daily News Digital.